Mawaziri mara ngapi? Hata akileta nani, hata yeye mwenyewe akijiweka kuwa rais wa waziri wa afya, bado hata wizara na SHA, si ndio? Walitoa Nakhumicha, wametoa Debra, wameweka Duale. Lakini masuala ya SHA ni shida kubwa ambayo inastahili serikali yenyewe iangalie kwa makini. Maana watu wanaenda hospitali wanatibiwa, pesa kutoka SHA, kuna pesa huko. So tunataka serikali iweke pesa kwa bajeti ili hata mama wote wakienda kujifungua wasikuwe mambo ya kwenda kulipa pesa tena. Mambo ya kulipa kwa sababu ya kujifungua tuliondoka huko, si ndio watu wangu? Na lazima watu wote waelewe kwamba ile maneno naongea siongei yangu, naongea kwa niaba ya wakazi wa Trans Nzoia na wakazi wa Kenya. Ukienda ujiangalie kwa kioo, watu yangu. Si mnajua kioo? Na usifurahishwe na kitu yenye unaona kwa kioo. Unavunja kioo? Unavunja kioo? Sura yako ndio iko na matatizo, si ndio? Enda tafuta Vaseline ujitengeneze vizuri. Mimi nawapatia kioo wajione ndani. Kama wafurahishi na ile kitu ambayo wanaona kwa kioo, wasinilaumu mimi, ni vile wamekaa. Ama namna gani? Serikali lazima ifanyie kazi wa Kenya. Tumesema sisi hatuogopi. Na mimi sitaki watu wa Trans Nzoia muogope, si ndio? Mnaogopa kwa nini? Nyinyi mnaogopa kwa nini? Watu wakiogopa serikali, serikali inaanza kuwa serikali ya kimla, serikali ya dikteta. Na hakuna mtu ambaye yuko na majibu yote kwa kila kitu. Lazima waambiwe, lazima wakosolewe, si ndio? Na hii taifa la Kenya ni la sisi wote, sio la mtu mmoja. Trans Nzoia sio ya Natembeya, ama ni yangu. Mmenichagua tu kwa gavana, nitafanya kazi yangu, nikimalizia narudi kwa raia, ama namna gani? Lakini siwezi kubeba Trans Nzoia ni kama shamba langu. Nyinyi mwenyewe lazima mniambie hapo mahali umeenda umeharibu, si ndio? Ndio tunaambia rais hapo umeharibu, hapo umeharibu. Mtu asikasirike. Mimi naambia rais ukweli. Ni heri mtu akwambie unaenda kwa shimo kuliko anyamaze uingie kwa. Na mimi nimeambia kiongozi wa chama chetu ila Azimio, Raila, ambaye mimi nilikuja kampeni hapa kura. Niliongea kabisa nikaomba kura mpaka Raila akashinda kura ya Trans Nzoia. Ameenda kufanya nini kwa serikali? Ameenda kufanya nini kwa serikali? Sisi tukae nje ya serikali tukawa watetezi wa mwananchi, si ndio? Ukienda kwa serikali unaenda kutekeleza sera za serikali, usidanganye tu kwa serikali ndio kwa upinzani, hapana. Sasa mimi nikiongea hivi wanatoa magaidi ati wanakuja kufinya mimi. Nyinyi mtakubali maneno? Mtakubali mimi?